Kuna swali ambalo nimepokea kwenye comment, lakini niliandae kama namna ya mada kwamba mtu ameingia kwenye mahusiano na kwenye ndoa. Hapa tunazungumzia ndoa na mtu ambaye haamini, muamini Mungu, lakini mwenzi wako haamini kile unachokiamini. Unafanya nini? Kwa hiyo jinsi ya kuishi na mtu asiyeamini. Hapa kuna scenario ama kuna vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu kuzingatia. Kundi la kwanza ni kundi ambalo Paulo amelisema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kundi ambalo wote walikuwa hawaamini, alafu mmoja akaamini. Ushauri wa Paulo ni kwamba wasiachane, wabaki pamoja, si ndio? Hiyo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni ile ambalo wewe ulikuwa unamwamini Mungu, lakini ukampenda mwanamke au mwanaume au msichana au mvulana, si ndio, ambaye hamwamini Mungu, ukadhani atabadilika. Baadhi ya vitu vikawa vimejificha na ukaingia kwenye ndoa hataki mambo ya Mungu kabisa. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini kuna kundi jingine. Kundi hili ni uliyejua mtu ni mtu wa imani, kumbe sivyo. Ukaingia akabadilika totally, ukagundua hakuwa na mpango na Mungu kabisa. Unaishije naye? Tufahamu kwamba Mungu anachukia kuachana. Hiyo ni kanuni, kwa sababu kuachana kuna maumivu mengi, kuna majonzi mengi. Kwa hata aliyeacha hakuwezi kumwacha salama. Kwa hiyo lazima ujue unaishi vipi. Kundi la kwanza ambao mmoja kaamini, mmoja hajaamini, ni inawezekana mmoja ambaye hajaamini akasema sikuhitaji, kwa sababu tu umempokea Yesu akakufukuza. Hiyo ni issue nyingine. Lakini kuna kundi ambalo umeingia afu mwingine anabadilika, unaishije naye? Ukiwa unaamini na ukaoana na mtu asiyeamini, kuna kitu ambacho unakikaribisha ni giza, na kinategemea na wewe unachukuliaje hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kitakuwa kinakusumbua. Hicho kitu kitakachokusumbua kinaitwa hatia. Ndicho kitu kitakachovuta madhaifu mengi, kwa sababu wewe ulikosea. Huenda Roho Mtakatifu alikuonya kwa namna moja, kwa namna mbili, hukuelewa na ukaingia. Umefika mwenzako ndipo sasa anakuonyesha kwamba yeye na shetani hawana bifu sana, si ndio? Yeye na dunia ni kawaida. Afu wewe una mpango kwenda mbinguni, afu ukimwangalia mwenzio ni kama hana time kabisa. Na wakati mwingine sio yeye kukosa time tu, anakutaka na wewe ufanye kila ambacho ukweli Biblia haitaki. Kwa mwanamke anaweza akateseka zaidi, kwa sababu ataumia zaidi. Mwanaume atabadilika zaidi. Ni rahisi hiyo principle ina play ya kwamba mwanaume ambaye ameoa mwanamke asiyeamini, hatari yake ni kwamba ni rahisi yeye kumwacha Mungu. Na mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume asiyeamini, hatari yake ni kwamba ni rahisi yeye kuishi maisha ya kuumia zaidi, kwa sababu mwenye mamlaka ni mwanaume. Kwa hiyo ni kwamba atataka kukusumbua, shetani atataka kukutesa zaidi kwa namna hiyo. Lakini mwanaume akiwa mwanamke asiyeamini, ili waishi kwa amani lazima wapatane, kwa sababu mwanaume ndio una mamlaka, alafu una apply mamlaka kwa mtu asiyeamini, ni hatari. Kwa hiyo utakachokitaka ni kumaintain mahusiano, na kitakachotokea ni kwamba itabidi tu ukubaliane, na ukikubaliana ni rahisi sana kuvutwa. Ndio maana Suleimani alivutwa, ndio maana wengi walikuwa wanavutwa, kwa sababu unapopenda unabadilika kufuatana kile unachopenda, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ni rahisi kukutana nayo. Sasa tuangalie unafanyaje hiyo hali inapotokea, unafanya nini? Ni jambo gani la muhimu la kufanya ili kukusaidia? Jambo la kwanza ni kuomba msamaha kwa Mungu.
Na hapa nazungumzia kundi ambalo alikengeuka kwa kutokuuliza kwa Mungu, akaingia kwa mtu akidhani ni mtu wa kiroho, kumbe ni tofauti, au mwili ulimzidi speed, akajikuta ameingia kwenye ndoa na mtu asiyeamini, kwa sababu tu ya matakwa ya kimwili tu. Sasa haya makundi mawili njia yao ni kama inafanana. Kwanza ni kuomba msamaha kwa Mungu, na ukishaomba kwa msamaha, amini Mungu amekusamehe. Usiendelee kurudia ningelijua, ningelijua, ningelijua. Hapana, hiyo kitu itakuumiza kuliko kawaida. Yaani ningelijua itakuumiza, yaani adui yako atakuwa ni hiyo sentensi ya ningelijua. Kwa hiyo lazima uombe msamaha kwa Mungu. Ukishaomba msamaha kwa Mungu, nilisikukusikiliza, nimeshaingia kwenye agano, amini kama Mungu amekusamehe kwa lile kosa la kutokusikiliza, si ndio? Utakachobaki kudili nacho ni matokeo. Msamaha wa dhambi, msamaha wa kosa unatolewa. Unachobaki kudili nacho ni matokeo. Sasa ile matokeo yanaweza kukuumiza zaidi ikiwa utayachukulia kwenye namna ambayo ni hasi. Na maanisha nini? Adamu alikosea, akasikia sauti ya nyoka, wakala tunda, si ndio? Lile ni kosa. Akachinjwa mwanakondoo kusamehewa, si ndio? Matokeo yanabaki. Matokeo ni kuilima ardhi, kula kwa jasho, magonjwa, mwanamke kuzaa kwa uchungu. Je, unafikiria maisha yangelikuwaje ikiwa Adamu angeliwaza yale mateso anayoyapitia, kulima kwa ardhi, sijui kwa nini, kila saa baki anajihukumu? Huenda asingefikisha miaka 900. Ni kweli yale maisha yalimletea maumivu, lakini alikuwa na tumaini kwa sababu ya kile kilichotokea yule mwanakondoo. Sasa nisiende sana huko, nibaki hapa point ninayoizungumzia. Sasa unapotokea ukagundua ya kwamba okay, nimeharibu, nimeshaingia kwenye agano la ndoa, nimeomba msamaha kwa Mungu kwa sababu sikusikia, si ndio? Then mwalike Mungu akusaidie kuishi na yule mwenzi wako, akusaidie kuishi kwa sababu mnatofautiana. Kutofautiana hakutakufanya wewe upotee. Kwa sababu gani? Wewe jua kanuni zako na Mungu, alafu omba Mungu akubadilishe wewe ujue namna ya kuishi. Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vitakuumiza lakini havikutakiwa kukuumiza kwa sababu hukuelewi unaishije na mtu asiyekuwa imani. Kutakuwa na changamoto pale ambako anakutaka ufanye kitu ambacho ni tofauti na maandiko matakatifu. Hapo lazima uchague kumtii Mungu, lakini lazima utumie kanuni ya upole, sio kanuni ya ubabe. Lakini kuna vitu vingine atafanya yeye mwenzi wako ambavyo sio vya kiroho, sio vya kimungu. Na hapo lazima ujue unafanyaje kanuni. Kanuni sio kukosoana. Jua kama umeamini kuna vitu huvihitaji, hauvipendi kutokea ndani, sio kwa sababu huvihitaji kwa sababu una akili nyingi, yaani kwa sababu ya badiliko lililotokea ndani yako. Lakini kitu cha pili, ujue mwenzi wako anafanya yasiyotakiwa na Mungu ni kwa sababu hana badiliko ndani yake. Kwa maana hiyo, unachotakiwa sio kumzuia asifanye vile ambavyo hufanyi, ni kutafuta namna gani na yeye atapokea lile badiliko. Sasa lile badiliko hakuna anayelipokea kwa sababu tu ameambiwa kulipokea. Ni mpaka mguso wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu wewe huwezi kumwambia. Ni yeye anayeamua. Na yeye ndiye anayeshughulika na mtu wakati mwingine kutokea mbali. Sasa unachoweza kufanya ni kuomba, kumwombea. Si kumwombea abadilike. Kama Mungu mbadilishe huyu aache hii tabia. Issue sio badiliko. Issue ni kupokea asili mpya. Na hii asili mpya wewe unahitaji kubaki nayo. Kwa lazima wewe binafsi uhakikishe unang'ang'ana na Kristo kuliko kumwacha. Na hapo namaanisha kushikamana katika upendo wa Yesu. Lakini la pili ni kumpenda yule mtu. Upendo. Upendo una change. Kumbuka wewe una Mungu. Yeye anatakiwa amuone, aione tabia ya Mungu ndani yako. Hapo ndipo unapotakiwa kufanya kazi. Yeye kumuona Mungu ndani yako, sio kumuona Mungu mwingine. Wewe unaamini Mungu ni mwenye upendo, naamini Mungu ni mwenye uvumilivu, Mungu ni mwenye fadhili, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye kusamehe makosa, Mungu ni mvumilivu.
Uvumilivu wa Mungu ni pale sisi wenyewe tunapokosea akatuvumilia, akiwa na imani kuna siku tutabadilika, na wala tunyoshei vidole kila siku. Kwa na wewe unatakiwa kuiga hiyo tabia ya Mungu, kwa maana uwe mvumilivu. Hapo ndipo unapohitaji ukomavu wa kiroho. Kutoka kwenye utoto wa kiroho na kuja kwenye ukomavu ni hali ya kwamba mwenzio anakosea, anafanya kitu tofauti na Mungu, lakini wewe hiyo haibadilishi mudi yako. Unajua huyu ndivyo halivyo, na haibadilishi upendo wako kwake. Kwa hiyo kinachohitajika kama unaishi na mtu ambaye si wa imani yako, hitajika ni ukomavu wa kiroho. Ndiko kutakako kusaidia. Kwa ni kushikamana na Mungu, na Mungu ndiye akuonyesha unaishije, kwa sababu watu wanatofautiana. Hii si kanuni ya kwamba lazima uiapply kwa kila mtu. No, kanuni kuna msingi zinapokutana, lakini watu wanatofautiana. Inawezekana huyo anaishi naye hana mpango kabisa maisha yake yote na Mungu. Utaishije naye? Yesu alishije na Yuda? Lazima hapo ujue. Yaani unaweza ukaishi na mwenzi wako lakini kwa kweli hana mpango, ila we hujui kama hana mpango. Na inawezekana akawa hana mpango, lakini sio kazi yako. Kwa sababu kama hana mpango sio kazi yako, ni kazi ya Mungu. Sasa unaishije naye? Lazima tujiulize, Yesu alishije na Yuda? Ukijikabidhi mikononi mwa Mungu. Kanuni muhimu ambayo inaweza ika-apply sehemu kubwa ni kujikabidhi kama mtoto mdogo kila siku mikononi mwa Mungu. Linalokuja lolote, utakalofanyiwa lolote, utakaloliona lolote, hakikisha umezama ndani ya Yesu kwa asilimia zote. Hapo ndipo utakapoweza kuishi kwa amani. Nje vitisho vitakuwa vingi, shetani atataka kukubadilisha kwa kila namna, atataka kukuumiza kwa kila namna, lakini njia nyepesi ni kujikabidhi kama mtoto mdogo, ukajificha ndani ya Yesu, ukasema, Yesu, mimi naamua kukaa ndani yako. Mke wangu hakuamini, mume wangu hakuamini, na kuna vitu unajua anafanya haviko sawa, lakini nimeshakubali kuingia na wewe unachukia kuachana. Sasa mimi najikabidhi, wewe ishi ndani yangu. Haya maisha siwezi kuishi kwa akili yangu, niongoze kuishi unavyotaka niishi naye kila siku. Na hilo ni ombi lako la kila siku. Ujifunze kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anajua yote hadi ya mbele, anajua yote hadi ya sirini. Sasa ukikubali kuongozwa na yeye itakuwa rahisi kuliko ukitaka kuongozwa na akili zako za kidini na mengineyo. Kwa hiyo ndiyo njia nyepesi ya kwamba wewe kuishi maisha ya kujikabidhi kama mtoto mdogo kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Itakusaidia kuishi na mtu asiye na imani au asiyeamini, asiyeamini kile unachokiamini kuhusu Mungu, asiyekuwa committed kwa Mungu. Anawezekana wote mnasali dini moja, lakini mwenzio hayuko na time na mambo ya Mungu. Wewe uko serious, hayuko serious. Kanuni ile ile. Wewe jikabidhi kwa Mungu. Hakuna aliyekupa kazi ya kubadilisha watu. Wewe sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jikabidhi kwa Mungu. Ndiyo kazi tuliyopewa, kujikabidhi. Ndio maana Yesu aliwaambia wale watu waliomuuliza ya kwamba tufanyeje kazi za Mungu? Akaambia kazi ya Mungu ndiyo hii, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Sasa unahitaji kudumu katika kujikabidhi. Ukidumu katika kujikabidhi, utaishi muda mrefu na maisha yatakuwa mazuri. Yaani yatakuwa mazuri, hayatakuwa na misongo, kwa sababu si kazi yako. Ulishaomba msamaha, umemaliza, then unamwachia yeye, ana take care of, anakuchukua, anakubeba wewe, anahusika na maisha yako. Hiyo ndio njia nyepesi. Lakini ikiwa una swali ama changamoto yoyote, basi usikose kuandika kwenye comment na subscribe, like na kushare. Yote yanawezekana kwake aaminie.
Takia siku njema.